Mkataba kati ya wananchi na vyama vyetu vya siasa ni ilani ya uchaguzi. Sisi wana CCM tulikuwa tuna ilani yetu tuliyoinadi mwaka wa 2020, na kwa kweli tumefanya kazi ya kuitimiza kwa kiwango kikubwa, na kuna baadhi ya sekta tumevuka kama ambazo zimeelezwa hapa. Sekta ya miundombinu, sekta ya elimu, sekta ya afya tumevuka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia utekelezaji wetu, na mimi napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru uongozi wa jumuiya hii ya Umoja wa Wazazi na nyote mliohudhuria hapa kwa kutupa moyo kwa kwamba kazi tunazozifanya ni kazi ambazo tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kubwa katika ilani ilikuwa ni kudumisha amani na utulivu. Wengi wamesema hapa kwamba bila amani na utulivu na umoja katika nchi ni vigumu sana kupata maendeleo ya aina yoyote. Na nyinyi ni mashahidi wa hali ilivyokuwa siku za nyuma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu ina amani, ina utulivu, ina umoja, na ndio maana tumeweza kupata mafanikio haya tuliyoyapata. Lakini nyanja kadhaa tumefanya vizuri sana. Kwenye sekta ya uchumi kwa ujumla wake, kwa kweli takwimu zinaonyesha kwamba uchumi wetu umekuwa kwa kiwango kikubwa. Lakini kwenye sekta ya miundombinu, maeneo ambayo tumetekeleza ilani katika miundombinu ni mengi na ni makubwa mno, na kwa kweli tumevuka ile ilani ilivyokuwa inatutaka. Huduma za jamii kwa maana ya elimu, afya, tumefanya mambo mazuri sana kama walivyosema mawaziri, na vile vile tumefanya mambo mengi kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tumewawezesha makundi mbalimbali, lakini tumeongeza mishahara ya wafanyakazi wa serikali, tumeweza kuongeza pensheni za wastaafu wa umma, tumeweza kuongeza pensheni, kiwango cha pensheni ya jamii. Kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio haya na tuna kila sababu ya kurudi kwa wananchi kuwaomba watuchague tena, kwa sababu yale tuliyoahidi tumetimiza na ziada.